Karibu mtazamaji wa channel hii, mara nyingine tena nakuja hapa na kuletea mada inayosema seksi inavyovutia. Hii ni mada ambayo of course ina nguvu kidogo kwa ajili ya matatizo ambayo watu wengi wameyapata kutokana na usaliti ambao unatokea. Kwa wale ambao wameangalia video yangu ile inayosema utamu wa mchepuko, unaweza ukaona jinsi gani seksi inawapeleka watu mbali na wapenzi walioahidiana nao kuwa waaminifu. Kwa hiyo mada hii inayosema seksi inavyovutia inalenga kuelimisha watu jinsi gani ya kuweza kucontrol nguvu ya seksi katika maisha yako, na vile vile jinsi gani ya kuweza kufurahia na kudumisha uhusiano wako kwa kutumia tendo hili la ndoa. Ndugu mtazamaji, tendo la ndoa limeanzishwa na Mwenyezi Mungu, sio shetani. Na kwa sababu limeanzishwa na Mwenyezi Mungu na sio shetani, ni kwamba lina maana na thamani kwa mwanadamu yeyote yule. Sasa tendo la ndoa watu wengi of course wanalielewa kwa sababu lina uwezo wa kudumisha jamii, watu wanazaliana. Kama kungekuwa hakuna tendo la ndoa, hata wewe unayeniangalia sasa hivi usingeweza kuwepo. Kwa hiyo ina kazi moja nzuri hiyo ya kuleta watu duniani, ni mpango wa Mungu. Lakini vile vile tendo hilo la ndoa vile vile linaleta burudani na linachangia katika ubora wa afya za watu ambao wanashirikiana tendo la ndoa katika kiwango ambacho ni kizuri kinachomridhisha kila mmoja. Na ndio maana kwenye Biblia, kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto sura ile ya 7, Mtume Paulo anawaambia watu msinyimane tendo la ndoa. Yaani kunyimana ni kitu kibaya. Naona anasema kwa hiyo kwa sababu lina faida, maana yake msinyimane. Hiyo ni mpango wa Mungu kwa wewe kupata burudani kupitia tendo hilo la ndoa. Ukisoma kitabu cha katika Biblia, kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinazungumzia swala sana sana swala la mapenzi na undani ule wa mapenzi, jinsi gani watu wanatumia miili yao kufurahia na kudumisha mahusiano yao. Kwa hiyo tendo la ndoa lina mvuto, tena mvuto mkubwa sana kwa kila mwanadamu, awe mwanamke awe mwanaume. Sasa tatizo ni kwamba kama vile hamu ya chakula au hamu ya pesa, ukishindwa kuicontrol inaweza kuletea majanga. Kwa hiyo basi tendo la ndoa linavutia kwa sababu lina utamu. Lina utamu mkubwa na wenye nguvu sana, na ndiyo maana watu wengi sana wamefikia hatua aidha ya kujiuza ili wapate pesa, na wengine wananunua ili wapate utamu. Sasa kwa picha hiyo ya watu ambao wanajiuza na wengine wananunua, inaonyesha jinsi gani hiki kitu kina nguvu fulani kubwa sana. Na sio hilo peke yake. Kuna watu ambao wameweza kufuatilia utamu huu katika kiwango ambacho imewasaidia kudumisha mahusiano yao, na wengine wamefuatilia utamu huu wakajikuta wanaharibu mahusiano yao. Sasa kwa nini tendo la ndoa linavutia sana? Ni kwamba kwenye akili zetu, akili yako na akili yangu, kuna vichocheo ambavyo vinatibuliwa kutokana na kusikia sauti ya mwanamke au kusikia sauti ya mwanaume, kuona maumbile ya mwanamke au kuona maumbile ya mwanaume. Kwa hiyo unapokuwa umeona kwa macho yako, kuna vitu fulani ambavyo vinaingia kwenye macho yako, vinaenda kwenye akili, ambavyo vinaenda kutibua vichocheo ambavyo vinaleta hisia ya kutaka kufanya tendo hili la ndoa na mtu yule ambaye amekuvutia. Ningependa kuambia kwamba kuna vichocheo ambavyo Mungu ameweka. Kuna kichocheo kinaitwa testosterone, naongeza hamu ya ndoa, ya tendo hilo la ndoa. Kuna kichocheo kinaitwa dopamine, kinaleta msisimko, na kuna kichocheo kinachoitwa oxytocin kinacholeta mshikamano kwa watu ambao wanashirikiana tendo la ndoa. Hivyo vyote viko katika mwili wako na vinafanya kazi kwa nguvu sana. Sasa shida ni kwamba hii tendo la ndoa, pale mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa lenyewe, mapigo ya moyo, moyo wako na moyo wangu, unapofanya tendo la ndoa, mapigo ya moyo yanaongezeka kutoka mara 70 kwa dakika mpaka mara 150 kwenda juu kwa dakika hii moja. Unaona ni jinsi gani nguvu, yani ni mara mbili, yani zaidi ya mara mbili, yani mapigo ya moyo yanaongezeka mara mbili. Yani kwa kawaida mapigo ya moyo yanakuwa 70 kwa dakika, lakini unapofanya tendo la ndoa yanabadilika, yanafikia mpaka mara 150 kwa dakika. Yani ni spidi kali sana. Sasa hii spidi kali, kwa wale ambao wameendesha baiskeli usiku, na baiskeli ile ina kitu kinachosababisha taa inawaka, kuna kitu kinaitwa dynamo. Dynamo inazungushwa na gurudumu. Kwa kadri unavyoendesha baiskeli kwa kasi, ile dynamo ndio inatoa mwanga mkali zaidi.
Na umeme huu tunaotumia wa TANESCO kutoka Tanga au maeneo mengine ya Morogoro kwenye mito, ni kwamba yale maporomoko yale ya maji yanazungusha gurudumu kwa kasi na inatengeneza umeme, tunapata umeme. Kwa hiyo ni jinsi gani unavyoona kwamba pale pale unapofanya tendo la ndoa ni kwamba mzunguko wa moyo unapokuwa unazunguka kwa kasi kubwa sana, unachimba kumbukumbu ya utamu wa tendo ile kwenye akili yako. Kwa hiyo unatengeneza kitu ambacho ni kikubwa kwenye akili yako. Unaona yani bila tendo la ndoa unaona wewe hakuna raha nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo kwa sababu kwenye akili yako unaona kwamba kitu cha thamani sana, kwa hiyo utakuwa unakifuatilia mara kwa mara. Ukiona makalio mwanamke, makalio makubwa, au mapaja amevaa kasketi kamini, au amepasua mpasuko huku nyuma, unaona mapaja yako rahisi, unaikuta unahangaika. Huwa na tabia weekend kama Jumapili kama ya leo ambao nashoot hii video, jioni nikija ofisini wanavaa zile bukta fupi, sawa, na miguu kidogo, unafanya mazoezi na miguu vizuri, utakuta wanawake wanakuangalia, wanacheka tu, wanaona wanatabasamu. Yaani imenitokea mara nyingi sana nikiwa nimevaa, ukiniangalia kwenye Facebook utaweza kuniona napenda kuvaa nguo za design hiyo napotoka outing na wife wangu, sawa. Sasa ndio sasa unakuta wanawake wanakuangalia, wanaona una raha. Wanaume wao washtuki, wanaume wanashtuka, wanaume wanashtuka, lakini mwanamke anaponiangalia nimevaa nguo hizo na t-shirt kama ilivyokuwa nimevaa hii, unakuta anaanza na tabasamu tu, ananiangalia na nini, wengine watageuka kuniangalia mara ya pili, vitu kama hivyo. Yaani nimeshanikuta kwenye madukani, supermarket, hizo kesi nimeshakutana. Kwa hiyo kuna mwanamke naye anavutiwa na muonekano fulani wa mwanaume. Sasa ni kwamba unapokuwa umevutiwa katika staili kama hii, moyo wako tayari wenyewe unaanza kuongeza spidi. Nimeshakutana na kesi za wanaume ambao wanasema nikiona mwanamke amevaa nguo vimini naona uume wangu unaanza kusimama. Hizo kesi zipo. Kwa kuona tu kwa macho wanaona potential. Wengine tu kuongea tu kwenye simu tu na mwanamke tayari uume unasimama. Sasa hali kama hiyo ipo. Sasa jambo la msingi sana kufahamu kwamba hili tendo la ndoa lina nguvu sana, na kwa bahati mbaya wanawake inawaathiri zaidi. Mwanamke akipata mwanaume ambaye anajua jinsi ya kumridhisha sawa sawa, anapata raha ya kubwa sana. Alafu pili, inazuia asiwe na msongo wa mawazo. Mwanamke akikosa tendo la ndoa ambalo amelizoea, utamwona anakuwa mtu mwenye hasira hasira, anakuwa mkali mkali. Ni kwamba amekosa vitu ambavyo vinachangia yeye nafsi yake kutulia, kuwa na amani. Ni hivi. Tafiti zinaonyesha kwamba wanawake ambao wanafanya tendo la ndoa bila kutumia kinga wanafaidika zaidi kuliko wale ambao wanatumia kinga. Kwa sababu gani? Unapofanya tendo la ndoa na mwanaume, kuna kichocheo ambacho kiko kwenye mbegu zile za kiume kinaitwa prostaglandin. Hiki kinasababisha akili ya mwanamke ifanye kazi vizuri zaidi, na inaondoa msongo wa mawazo, inaondoa stress. Unamwona huyu mtu ni wa thamani sana. Na hili nimeliona kwenye ofisi yangu. Nimeliona kwa kina sana jinsi gani wanawake wanakuwa wanaathiriwa wanapopata mwanaume ambaye anajua mapenzi ya kitandani vizuri. Unakuta huyu ni mke wa mtu, anashindwa kuachana na kijana ambaye ameanza naye mahusiano ya kimapenzi. Hizo kesi vijana wananiletea ofisini kwangu kwamba dokta, nina mpenzi ni mke wa mtu, nataka kumwacha lakini hataki. Mama mmoja ana umri wa miaka 35, ni daktari katika hospitali bingwa ya Bugando hapa jijini Mwanza. Ana miaka 35. Anatembea na kijana mwenye umri wa miaka 23. Ameshamnunulia vitu na nini na nini na nini, lakini huyu kijana anataka kumwacha. Huyu mama anamwambia hapana, ukiniacha nitakuaibisha. Ana hela. Sawa? Mama yake huwa anasafiri mara kwa mara kwenda Ulaya. Si? Unaweza kuona yani mama wa miaka 35 anatembea na binti na kijana wa miaka 23. Jinsi gani kwamba ile raha imechimba nguvu kwenye ubongo wake, hafikiri kitu kingine, anafikiria tu utamu tu. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba Mungu aliyeumba hili tendo la ndoa lina nguvu ya kujenga mahusiano, lakini vile vile ukilichezea lina uwezo wa kuharibu, kama vile mtu anachezea wembe au kisu kikali kitakuumiza. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu kwamba tendo hili la ndoa ulifanyie kwa mpenzi uliye naye, ulifanyie kazi kiasi ambacho awe anaridhika mara kwa mara. Yaani fanya jitihada za makusudi awe anaridhika. Kwa sababu gani? Atakapokuwa amepata mchepuko, kama nilivyozungumza, anapofanya tendo la ndoa na mchepuko, ubongo wake unazunguka mara nyingi zaidi kuliko ile kawaida, na inasababisha aanze kukusahau wewe, aanze kusahau uthamani wako wewe, anaanza kumthamini yule pale. Unaweza kuona kwa wale ambao wameangalia video yangu ile ya utamu wa mchepuko, nimelizungumzia hilo kwa kina zaidi. Kwa hiyo pale damu inapokuwa ina mwendo inasukuma kwa kasi zaidi, inakwenda kwenye ubongo, inaanza kufuta kumbukumbu zako wewe. Inaanza kufuta kumbukumbu za uzuri ulio nao. Inaanza kufuta kumbukumbu Ya mambo mengine yote ambayo ni mazuri kutoka kwako. Kuna watu wanashangaa, huyu ana mke mzuri, kwa nini anatembea na mtu mwanamke kama huyu? Wanashangaa, ana mke mzuri kweli, huyu ana mume mzuri, kwa nini anatembea na huyu kijana ambaye ni msukuma toroli? Unashangaa ni kwamba akili yake tayari imeshabadilika. Kwa sababu gani? Unafanya tendo la ndoa na mtu mwingine anasababisha huyu akili yako ibadilike. Unajua kwenye akili kuna vitu vinaitwa neurons. Neurons hizi neurons ili ziweze kufanya kazi lazima zikutane vizuri. Sasa kuna vitu hizo hormones ambazo nimezungumzia, dopamine, prostaglandin na oxytocin, zikimiminwa kwenye ubongo zinasababisha hizi neurons zinakutana, zikutana zinafanya connection. Ikifanya hii connection ndio maana unamkumbuka huyu mtu sana, unamtamani huyu mtu sana, uwe naye sana. Sasa hilo ni jambo ambalo of course ni jambo ambalo ni gumu sana kulifanyia kazi iwapo huna ufahamu wa kutosha. Kwa hiyo ni muhimu sana katika mahusiano ulionao, jitahidi kujenga mazingira ambayo mwenzio anafurahia kuwa na wewe kwenye tendo la ndoa na hata nje ya tendo la ndoa, ili ujenge uhusiano ambao ni imara pande zote mbili, kwenye tendo la ndoa na nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Unapokuwa unafurahia kufanya tendo la ndoa na mwenzio, inakuwa vigumu sana kutamani kufanya tendo la ndoa na mtu mwingine. Kwa sababu gani? Ya kichocheo kinachoitwa oxytocin. Kichocheo kinachoitwa oxytocin, iwapo unafanya mapenzi na mtu ambaye mnaridhika naye mara kwa mara, unaridhika na mnafanya kwa muda mrefu, hichi kichocheo kinasababisha ubongo wako umpendelee mtu uliyemzoea kuliko yule ambaye hujamzoea. Angalia kama unafahamu Kiingereza, angalia kwenye internet, tafuta oxytocin or the power of oxytocin, A O X Y T O C I N. Tafuta hiyo kama unafahamu Kiingereza, alafu anza kustudy hiyo hormone, uone jinsi gani inasaidia mshikamano wa kihisia kati ya mtu na mtu. Lingine ambalo napenda kumalizia kwalo, tendo la ndoa linaondoa stress, linaondoa hatari ya magonjwa ya moyo, linaondoa msongo wa mawazo. Kwa hiyo basi, unapofanya tendo la ndoa katika kiwango kizuri, unarekebisha mambo ambayo of course yalikuwa hayako sawa ndani ya nafsi yako, kitu ambacho kitakusaidia uweze kuwa mpenzi bora kwa mpenzi uliye naye. Na kualika ndugu mtazamaji, kwa urahisi kabisa ujisajili kwenye channel hii. Kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe au kwa Kiswahili wameandika fuatilia. Bonyeza pale ujisajili kupitia namba yako ya simu. Nitakapokuwa nimeweka video mpya, YouTube watakufahamisha kwamba kuna video mpya ina mada gani imewekwa tayari ili uweze kuitazama. Ni jambo la msingi sana kufuatilia channel hii kwa sababu video hizi nazitoa kila wiki. Kwa hiyo ili uweze kusikiliza video mpya, jisajili sana. Ni rahisi sana kupitia tu simu yako, wala usiogope, hakuna gharama yoyote. YouTube watakutumia message wakikuambia kwamba kuna video mpya imewekwa. Kwa hiyo jisajili, ujiunge miongoni mwa mamia ambao tayari wameshajisajili. Na kwa wale ambao wana kingamuzi cha Star Times, na kualika kuangalia kipindi changu ambacho nakiendesha kila siku ya Ijumaa saa 4 usiku. Kwa hiyo tafuta Bameda TV kwenye channel, kwenye TV yako ufahamu ni namba ngapi. Ijumaa saa 4 usiku ninakuwepo live. Utatuma swali lako, utapiga simu yako, utajibu swali lako. Kwa hiyo fuatilia hayo na Mungu akubariki na kutakia maisha mema ya mapenzi.